The media of this country. Mr. Speaker, I support the freedom of the media, Mr. Speaker. And yesterday, I was sad when the live coverage was removed, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, the freedom of the media also must come with responsibility, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the media must be able to make sure that they report accurately and factually, Mr. Speaker. Mr. Speaker, for example, what is happening with the Standard newspaper and the KTN, Mr. Speaker? This is a media house that is hell-bent to create genocide in this country. We have, as a house, Mr. Speaker, we have to interrogate the issue of politicians owning media houses in this country, Mr. Speaker. I'm aware one Honorable Gideon Moi is the owner of Standard newspaper and this KTN, Mr. Speaker. Mr. Speaker, he cannot use his media house to settle political scores unless or otherwise he wants to become like Félicien Kabuga of Rwanda, Mr. Speaker, who has caused genocide. The Félicien Kabuga of this country now is Honorable Gideon Moi, Mr. Speaker, because he's using his media house like the way Radio Mille Collines was used in Rwanda to cause genocide, where 800,000 people were lost, Mr. Speaker. We must call a spade a spade, Mr. Speaker. The media house, the media must enjoy their freedom. The media must be allowed to do their work. The media must be allowed to exercise their constitutional rights, Mr. Speaker. But the media that is owned by politicians who are trying to use their media houses to settle political scores, Mr. Speaker, we must call them out here because they will cause genocide in this country, Mr. Speaker. I am told Gideon Moi is the one who used to keep Félicien Kabuga in Kenya when his father was the president. And he was hiding here for, maybe he learned those bad manners from Félicien Kabuga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say this.
Yes, Kaguchia, what is it? Honorable Kaguchia?
Honorable Speaker, is it in order for the honorable member to continue mentioning the names of honorable members, either present or who have been in this house before, adversely in this house without a proper motion? Honorable Speaker, on the same
Order, Honorable Kaguchia. Order, take your seat. Honorable Kaguchia, you have been a Speaker of a County Assembly before. Take your seat. Take your seat. Take your seat. Honorable Kaguchia, you have been a Speaker of a County Assembly before. The standing orders that we wrote for this house are applicable where you are Speaker. When he mentioned sitting members of parliament and Robert Mbui protested, I stopped him. Order. Order. Honorable Kaguchia, as a first-term MP, if you think you'll gain traction by being sent out of the house, I will not send you. Just take your seat and become and participate in debate. You want to speak, I'll give you an opportunity. But don't be rowdy. Former members of this house don't enjoy the privileges sitting members enjoy. Read your standing orders properly. Go on, Junet.
Mr. Speaker, you know, Honorable Kaguchia was the speaker for Nyeri County Assembly. This is National Assembly. It's a different area. This is a different place, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say this. Mr. Speaker, this country, there are people in this country who are hell-bent to take this country to anarchy, Mr. Speaker. Just because we impeach them.
Nawauliza hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba tunalinda amani ya taifa letu la Kenya, na yale yote tunayafanya yawe chini ya sheria, na tuhakikishe ya kwamba hatuharibu amani ya taifa letu la Kenya na hatupotezi nafasi ya sisi wote kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana Kwa majina naitwa Cedric Mike Otieno. Mimi ndo nimesimamia vijana kwa taifa yetu, kwa chama yetu ya UDA, na nafanya kazi na William Samoei Ruto.
Oyo.
Na sisi kama vijana wa Nairobi tunasema Ruto 10 bila.
10 bila break.
Wanasiasa wanachukua vijana wetu wanatumia, na baadaye hao ndio wanapeleka tumbo yao mbele. Sasa ningependa kuambia vijana wangu na vijana wengine katika taifa yetu ya Kenya ya kwamba mambo ya maandamano ya kwenda kukufia na wazazi wetu kupoteza biashara kwa sababu wanasiasa wameleta goons kwa biashara zao, hii hatutakubali.
Hatutakubali, hatutakubali hiyo, tumekataa.
Na tunataka kusema hivi, mtu yoyote mwenye atapatikana kwa maandamano, tafadhali sisi vijana tutatoka nje tujipange na tumemanyana nyinyi, kwa sababu sisi tunaamini maandamano inafaa inafanywa na Raila Amolo Odinga.
Tumekataa hiyo. Yeah. Yeah. Yes. Odinga.
Raila mwenyewe ameingia kwa serikali, wewe ni nani kuleta maandamano?
Yeah. Yes.
Sasa saa hii inafaa tunaongelea mambo ya maendeleo na venye vijana wetu wanaweza pata kazi na sisi pia na wamama zetu tujijenge, si ni kweli?
Ndio. Kweli. Ni ukweli.
Kweli.
Ndio.
Ningependa kushukuru PS wa Interior anaitwa Raymond Omolo.
Yes.
Yeye amesimama na mambo ya security sana, na hata hii mambo ya Gen-z ilifanyika na mauaji imefanyika, amefanya investigation, watu wameshikwa.
Ndio.
Kama juzi tumekuwa na kesi ya Ojwang, mpaka OCS ameshikwa na watu wote wenye walikuwa involved Amekuwa frontline kufightia hii serikali na ku make sure kila kitu ambayo president wetu amesema anafuata njia inahitajika.
Yes. Kabisa. Yeah.
So ningependa kuambia vijana, mimi kama National Youth Leader natembea nikiongea na mayouth wangu ya kwamba wakati huu ni wakati wa kukaa na serikali na kuelewana, kwa sababu sisi wa youth tumesoma na sisi wenyewe tunajua kujituma, na pia hizi ofisi za maserikali pia tuende tuombe, tuone hizo opportunity yenye tuko tunaweza pata ili tujisaidie.
Yeah.
Tusikuwe watu wenye tunaongoja ya kwenda barabara ati ndio tupige kelele ama tuchome barabara. Hiyo hii haitaleta kitu yote, italeta njaa na italeta undevelopment in our country.
Yeah.
So hii country ni moja na tukiichoma hatuna country ingine.
Ni kweli.
Sasa hii tunaona vita inaendelea huko Ukraine na hiyo Israel. Hao watu tukiongea na nyinyi sasa hii hawana familia, wamepoteza vitu nyingi mpaka mali. Vijana mnataka tupoteze mali?
Hapana, hapana, hiyo no, hiyo no, hapana, hiyo tumekataa.
Hiyo maneno.
Mimi nimekataa.
Hiyo maneno hatutakubali, na tunasema Ruto.
10 bila break.
Tano tena.
10 bila break.